Ndugu mpendwa, na kualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya, na somo letu leo ni piga utumwa teke, kick slavery out au piga utumwa teke. Ukisoma kwenye Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 19b sehemu ile ya pili inasema, maana mtu ni mtumwa wa chochote kinachomtawala. Mtu ni mtumwa wa chochote kinachomtawala. Na swali la kujiuliza jioni ya leo, siku ya leo ni kwamba je, kuna chochote kinachonitawala mimi au kuna chochote kinachokutawala wewe? Kinachokutawala wewe ni mtumwa wa hicho kitu au hiyo mtu. Tunda moja la Roho Mtakatifu ni kiasi. Kuwa na kiasi ili usiweze kutawaliwa na hali yoyote ile. Kwenye Wagalatia 5:22-25, neno la Mungu linatuambia, lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Unaweza kuvumilia ili usitawaliwe na hali yote ile. Wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi, self control. Hakuna sheria inayoweza kupinga mambo hayo. Hakuna sheria inayoweza pingana na upole sana, kiasi, uvumilivu. Sheria ya nchi yote ile haiwezi kukunasa. Inasema mstari 24, wale walio na Kristo wameisulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake mbaya. Sio watumwa hali yote ya kidunia wala tamaa za kidunia, tamaa za mwili. Wamezisulubisha na wako huru ndani yake Kristo. 25 inasema tukiishi kwa msaada wa Roho na tuufuate mwongozo wake, hata kuwa tunaishi chini ya tamaa za mili au hali za kidunia. Taongozwa na Roho wake Kristo, na ndio maana tunaitwa wa Kristo, sio kwa nguvu nyingine yoyote. Kwenye Mwanzo 15 mstari wa 13 na 14 tunaona hali ya utawala inatangazwa. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba wazao wako watakaa kama wageni katika nchi isiyo yao, watakuwa watumwa na watateswa kwa muda wa miaka 400. Watakuwa watumwa, watateswa, watakuwa chini ya mamlaka ya Wamisri, watakuwa natawaliwa na Wamisri. 14 anasema hata hivyo nitaliadhibu taifa watakalolitumikia, na hatimaye watatoka wakiwa na mali nyingi. Watatoka wakiwa huru, kwa maana Mungu mwenye nguvu atakuwa upande wao kuwapigania, kuwafungua na ile mnyororo ya utumwa, ili wawe huru kweli kweli. Kwenye Kutoka 3:7-10, Mwenyezi Mungu anawafikiria wana Israeli na hali yao ya utumwa. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu walioko nchini Misri, na nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao. Najua mateso yao. Ni Mungu ameona kilio chao, ameona mateso yao, ameona hali ngumu yao ya kutawaliwa, wamekuwa ni watumwa. Anasema mstari wa 8, na hivyo nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa Wamisri. Nitawatoa humo nchini na kuwapeleka katika nchi nzuri na kubwa, nchi inayotiririka maziwa na asali, nchi ya Wakanani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Naam, kilio cha Waisraeli kimenifikia. Nimeona jinsi Wamisri wanavyowatesa. Sasa nitakutuma kwa Farao ili uwatoe watu wangu, watu hao wa Israeli, kutoka nchini Misri. So hapa tunaona Mungu amesikia kilio chao na baadaye amemtuma Musa na amewakomboa. Mungu mwenye nguvu amewafungua Ili utolewe kwenye utumwa, unahitaji mwenye nguvu au hali yenye nguvu kuondoa kwenye hali ile ambayo imekufanya uwe mtumwa. Na hapa Mungu anamtumia Musa, na kwa mkono wake wa nguvu anafanya matendo yale makubwa 10 mpaka Farao anainua mikono na achilia wana wa Israeli. Lakini kule jangwani wanakumbuka Israeli, wanakumbuka Misri na wanatamani kurudi. Kumbuka somo la wiki jana kuhusu injili hatari ya tumbo, the dangerous gospel of the stomach. Wako katika hali ya jangwa, lakini wanakumbuka utumwa, wanatamani. Ingawaje kuwa utumwani walitamani kuwa huru. Hesabu 11 mstari wa 5 na 6 nasema, tunakumbuka samaki tuliokula kule Misri bila malipo. Wanakumbuka hali ya utumwa, wanaitamani tena. Samaki waliokula kule, matango, matikiti mboga, vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa nguvu zimetuisha na hakuna chakula kingine isipokuwa hii mana tu. Hapa wako na chakula. Mungu anaonyesha mkate toka mbinguni, wanakula wanashiba, lakini bado tumbo linawasumbua. Wanafikiria kurudi kwenye utumwa wa miaka 400. Hali ngumu ya mateso wameisahau, wanaona matikiti maji, wanaona samaki, nyama ndio wanazokumbuka. Injili hatari ya tumbo, wanatamani kurudi kwenye utumwa. Swali ni mara ngapi wewe unatamani kurudi kwenye utumwa? Ni mara ngapi mimi natamani kurudi kwenye utumwa? Je, uko huru? Je, niko huru? Ndio swali kubwa siku hii ya leo. Isaia 61 mstari wa kwanza na wa pili, tunaona manifesto yake Kristo anapokuja ulimwenguni. Nabii Isaia anaitangaza kwa mapema, anasema, Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu, akanituma niwaletee wanaokandamizwa habari njema, niwatibu waliovunjika moyo, niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru na wafungwa kwamba watafunguliwa. Mateka watapata uhuru na wafungwa watafunguliwa. Waliofungwa na hali tofauti, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na hali ngumu za dunia, waliofungwa na tamaa za miili watafunguliwa. Mstari wa pili anasema, amenituma nitangaze mwaka wake wa neema na siku ya Mungu wetu na kulipiza kisasi, ni wafariji wote wanaoomboleza wafunguliwe katika zile hali. Ndio manifesto yake Kristo. Na kwa Yohane 10:10 tunakumbusha kwamba mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Shetani ndio mwizi, anakuja kuiba, anaiba roho zetu, anaziua, tunabaki miili inatembea, nafsi imekufa, roho imekufa, na kuharibu, ili baadaye twende motoni pamoja naye. Lakini Kristo anasema, mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili, uhuru tele tele. Kristo ndio maana amekuja. Manifesto yake ni kufungua aliyefungwa. Kwenye Luka 19:10 anasema, kwa maana mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. To save and free the least, the last and the lost. Wale wadogo kwenye jamii, wale wapweke na wale ambao wako mwisho ndio amekuja kuwaokoa. Awaweke wao wa kwanza. Ndio maana anasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Atawaweka huru, kuwafungua tokana na wale waliowafunga. Swali ni, je, mimi nimepotea au wewe umepotea? Je, tuko huru? Kuna chochote ambacho kimetufunga? Kuna chochote ambacho kinatawala? Wewe na mimi ni watumwa au tuko huru? Ni nani anayekutawala? Ni nini kinachokutawala? Na mimi pia nijiulize ile swali. Kwenye Warumi 6:6-9 inasema hivi, najua kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo aliyetuokoa, aliyechinjwa sadaka, aliyetufilia msalabani, alisulubisha utu wetu wa kale kama kweli itakuwa Kristo kweli, ili hali ya dhambi iharibiwe, tusiwe tena watumwa wa dhambi. Kumbe tulikuwa tawaliwa na dhambi, tukawa watumwa wa dhambi, na ndio Mungu akamtuma mwanawe pekee aje achinjwe sadaka ili tuondoke kwa utumwa wa dhambi, kwa maana mtu ni mtumwa wa chochote kinachomtawala. Mstari wa 7 anasema, kwa maana mtu aliyekufa amenasuliwa kutoka dhambini. Aliyekufa mwili amenasuliwa, aliyekufa kwa dhambi, we died in sin. Basi ikiwa tumekufa pamoja na Kristu, tunaamini kwamba tutaishi pamoja naye. Tumekufa kwenye hali ya dhambi, nafaa kuishi pamoja naye, kwa maana yeye alishinda dhambi na mauti. Maana najua kwamba, mstari wa 9, Kristo amekwisha fufuliwa kutoka kwa wafu na hafi tena, kifo hakimtawali tena. Yeye si mtumwa wa dhambi wala kifo, ameshinda dhambi na mauti. Na mimi na wewe tutashinda dhambi na mauti tukibaki ndani yake naye akiwa ndani yetu. Swali ni, tuliokolewa tokana na nini kama si dhambi? Je, dhambi bado inanitawala? Dhambi bado inakutawala?
Kama inakutawala ama inatawala, basi sisi bado ni watumwa. Angalia dunia ya leo, angalia tamaa ya pesa, angalia tamaa ya utajiri, angalia tamaa ya ardhi, mashamba na maploti. Bado tunatawaliwa na hivi vitu vya dunia. Kwa hivyo sisi bado ni watumwa wa hali hizi. Mtu ni mtumwa chochote kinachomtawala. Tumekuwa watumwa wa fedha, watumwa wa mali, watumwa wa shamba. Ndio maana ploti zinaibiwa, mali inaibiwa, paka tunaua kwa ajili ya utajiri. Paka wengine waenda kumwabudu ibilisi, wanajiita madevil worshiper kwa ajili ya kuwa watumwa, kwa ajili ya hali ya fedha. Kumbuka ibilisi ni mwizi na yeye ni baba wa uongo wote, amekuja kuiba, kuua na kuharibu. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 7 hadi 12 nasema, maana hatukuleta kitu chochote hapa duniani, haukuja na chochote wala hautachukua chochote. Kwa hiyo basi, kama tunacho chakula na mavazi, tunapaswa kuridhika navyo, sio kuwa na tamaa nyingi inayotutawala. Mstari wa 9, lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na kunaswa katika mtego wa tamaa nyingi mbaya za kipumbavu, ambazo huwavuta mpaka kwenye uharibifu na maangamizi, na hata beba chochote. Kumbuka. Mstari wa 10, kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. The love of money is the root of all evil. Watu wengine wametamani sana kupata fedha hata wakatangatanga mbali na imani, na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi. Watu wengi, hata injili nyingi inahubiriwa kwa ajili ya hela. Watu wanaanzisha makanisa kwa ajili ya hela. Wametoka kwenye imani ya kweli, wanafuata imani ya hela. The feel good gospel. Mstari wa 11 nasema, lakini wewe mtu wa Mungu, jiepushe na mambo hayo. Zingatia uadilifu, uchaji wa Mungu, imani, upendo, subira na unyenyekevu. Piga mbio kadiri uwezavyo katika shindano la mbio za imani, ukijipatia tuzo la uhai wa milele uliloitiwa wakati ulipokiri imani yako mbele ya mashahidi wengi, ulipobatizwa, ili uondoke kwenye obsession, tamaa ya vitu vya dunia, obsession na mamlaka na fame, tamaa ya mamlaka na kusifiwa, ufanisi wa dunia, ili usifiwe tu. Mpaka wengine wanajiita idols, miungu midogo, kwa ajili ya kutaka sifa tu ya dunia. Watu wanaua kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya mamlaka, kwa ajili ya vyeo vya kisiasa, vyeo kwenye makampuni, vyeo kwenye mashirika. Wengine wanaenda mpaka kwenye uchawi, waganga wa kienyeji na wachawi. Wengine hata wanazikwa siku kadhaa ili kupata nguvu, mamlaka. Hii yote ni kutawaliwa. Kwa nini ufike kiasi hicho cha kwenda mpaka kuzikwa ili upate mamlaka, ili ukapate fedha nyingi? Unaenda kuchanjwa chanjwa. Ni ukumbavu wa dunia tu na kutawaliwa na hali za dunia. Hamna kiasi, hamna self control ambalo ni tunda la Roho Mtakatifu. Ni nini kinachokutawala? Ni nini kinachonitawala? Je, ni ufanisi? Je, ni vyeo? Je, ni mamlaka? Je, ni nguvu ya dunia? Je, ni hela? Ni nini kinachotawala? Tunakuwa watumwa kwa chochote kinachotutawala. Kama ni mamlaka, vyeo, hali hizi za kuonekana ufanisi, basi sisi ni watumwa wa hizo hali. Au ni watumwa wa ngono, hali ya kidunia. Watu wengi yani wamekuwa watumwa hii hali ya ngono kabisa, mpaka unakuta wengine wanalala na wanyama, mbwa, mbuzi, bestiality, kwa ajili ya utumwa wa hali ya ngono. Wengine wanafanya ngono na vitu, viumbe, wanajenga. Kuna maduka makubwa siku hizi yamewekwa kwa ajili ya vyombo vya kufanyia ngono tu. Ni utumwa wa hali ya juu. Unaona wababa wakubwa wanafanya ngono watoto wadogo, mtoto wa miaka 2, miaka 4, baba anamshika mtoto wake au mtoto wa jirani. Ni utumwa mkubwa, ni madness, wenda wazimu wa hali ya juu. Tumekuwa obsessed na haya mambo, hatuna kiasi, hatuna self control kabisa. Tunda la Roho Mtakatifu alimo, ndio maana tumekuwa kwenye utumwa. Masturbation, watu kujimalizia kwa vyombo vya ngono vya ajabu ajabu, vitu ambavyo wanadamu wanaumba ni vya ajabu mno. Pornography, mambo ya kuangalia picha chafu na oral sex, utumwa wa hali ya juu, na watu wajui kama ni watumwa, wanajiona ni mastaa kule nje. Mungu atuhurumie, kwa maana tumekuwa watumwa kweli wa hali za kidunia. Wayahudi walikuwa watumwa mpaka wanatamani kurudi Misri. Ndio vile tumekuwa watumwa, unatamani hizi hali, unatamani rudi maisha ya kale, maisha ya ngono, maisha ya pesa za udhalimu, pesa za wizi, maisha mabaya ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu. Na tunaona hiyo ndio kuwa wajuaji watu wa century karne ya 21. Ni utumwa Wa hali ya juu. Ndio kurudi Misri kule, ndio kurudi kwenye dhambi, ndio kurudi kwenye utumwa. Kile ambacho Kristo alikufia tuondoe kwenye maisha ya dhambi na utumwa, ndio tunajirudisha wenyewe. Wagalatia 5:1 inasema Kristo alitupa uhuru, akataka tubaki huru. Alitaka tubaki huru. Basi simameni imara, wala msikubali tena kuwa chini ya nira ya utumwa. Tusirudi kwenye utumwa wa dhambi, tusirudi kwenye utumwa wa dunia, tusirudi kwenye uhuru uliye feki, bandia tu. Injili ya feel good gospel, ya jipe raha tu, utabarikiwa bila kuambiwa uache dhambi. Hiyo si injili ya kweli. Mungu anasema mtu aishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno. Sio injili ya mkate kubarikiwa tu na madhambi nabaki naye, ufisadi nabaki nao, wizi nabaki nao. Hiyo injili haikubaliki, kwa maana Mungu hahongeki hata kidogo. Petro wa pili sura ile ya pili mstari wa 19 hadi 22 inatuambia, huahidi watu wengine eti watakuwa huru. Injili hii ya kudanganya, uhuru ambao ni feki. Inazidi kusema kumbe wao wenyewe ni watumwa wa upotovu, wameshapotea. Maana mtu ni mtumwa chochote kile kinachomtawala. Watu waliokwisha ponyoka katika upotovu wa ulimwengu kwa kupata kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kisha wakakubali kunaswa na kutawaliwa tena na upotovu huo, hali yao itakuwa mbaya zaidi kuliko ile awali. Utumwa huu utakuwa mbaya zaidi. Ingelikuwa afadhali kwao kama wasingalijua kamwe njia hiyo ya uadilifu, kuliko kuijua na kisha kuiwacha na kuipoteza amri takatifu waliyopokea, kurudi kwa hali zile za zamani. Neno lasema, ipo methali isemayo, umbwa huyarudia matapishi yake mwenyewe, na nyingine isemayo, nguruwe iliyekwisha oshwa ugagaa tena katika matope. Ndivyo ilivyo kwao sasa. Watu waliomjua Kristo wakatoka kwenye utawala wa dhambi, wakabatizwa, wakaondolewa dhambi asili na dhambi nyingine, wakarudi kwa maisha yale ya kale, utumwa wa kale, wanakuwa kama nguruwe aliyooshwa mara moja, arudi kwenye matope anagagaa, kwenye uchafu anagagaa. Ndio hali yao inakuwa mbaya zaidi. Ulioshwa ukarudi wapi tena? Au umbwa aliyetapika akaenda akatembea akasikia njaa, akarudi kwenye matapishi yake anayaramba. Bwana anasema hali itakuwa kama hiyo. Anatupa tahadhari tusiwe kama umbwa aliyetapika. Umetapika madhambi, umetapika malaana, umetapika mapepo na majini, umetapika uchawi wote, alafu unarudia tena, unauramba tena kwa mdomo wako mwenyewe. Tahadhari kwenye Mathayo 6:19 hadi 24. Kristo anasema msijiwekee hazina hapa duniani ambako nondo na kutu huharibu na wezi huingia na kuiba. Jiwekeeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu hawezi kuiharibu wala wezi hawaingii wakaiba. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Moyo wako uko wapi? Hazina yako iko wapi? Kwa hali ya dunia au kwa mambo ya milele? 22 nasema jicho ni taa ya mwili. Kama basi jicho lako ni nzima, mwili wote utakuwa katika mwanga. Lakini ikiwa jicho liko ni bovu, mwili wako wote utakuwa katika giza. Basi ikiwa mwanga uliomo ndani yenu ni giza, basi hilo giza ni la kutisha mno. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana atamtumikia mmoja na kumpenda huyo na kumpenda, atamchukia mmoja na kumpenda huyo wa pili, au ataambatana na mmoja na kumdharau huyo mwingine. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali pamoja. Bwana asema haiwezekani tumtumikie Mungu na mali pamoja. Itabidi tumtumikie Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa hali zetu zote. Ukiwa unapenda fedha au mali kuliko Mungu, basi hicho ndio kimungu chako na wewe ni mtumwa hiyo hali. Suluhisho ni nini? Mwelekeo uko wapi? Luka 11:20-26 anatuambia, lakini ikiwa ninafukuza pepo kwa uwezo wa Mungu, basi jueni kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu umekwisha fika kwenu. Mwenye nguvu amefika, anafukuza pepo anaondoa, anafukuza pepo na majini, anafukuza hali za kichawi anaondoa. Ukiwa upande wake atakuweka huru, ndio utakuwa na uhuru wa kweli. Anasema mstari 21, mtu mwenye nguvu anapolinda jumba lake kwa silaha, mali yake yote iko salama. Lakini akija mwenye nguvu zaidi akamshambulia na kumshinda, huyo huziteka silaha zake alizotegemea na kugawanya nyara. Yeyote asiyejiunga nami ananipinga, na yeyote asiyekusanya pamoja nami hutawanya, asema Bwana. Uko upande gani? Upande wa Mungu mwenye nguvu au upande wa Ibilisi? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, ni mtumwa wa Ibilisi. 24 anasema pepo mchafu akifukuzwa kwa mtu Huzurura zurura jangwani kukavu, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipopata hujisemea, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Anaporudi huikuta ile nyumba imefagiwa na kupambwa. Basi huenda na kuwachukua pepo wengine saba wabaya kuliko yeye. Wote huenda wakamwingia mtu huyo. Hivyo hali ya mtu huyo sasa huwa mbaya zaidi kuliko hali ya kwanza. Ulibatizwa, mapepo yakaondolewa, uchafu ukaondolewa. Je, ulijaza hiyo nyumba na Kristo ama uliwacha ikiwa empty? Kama ilibaki empty, adui arudi mara saba. Hali ya sasa ni mbaya kuliko ile ya mwanzoni. Ndio maana utawala umezidi. Tuko kanisani lakini ni wezi. Tuko kanisani lakini tunaenda kwa wachawi. Tuko kanisani lakini tunaiba maploti. Kanisani lakini ulevi umejaa. Kanisani ufisadi wa hali ya juu, kwa sababu tumekuwa watumwa. Hali yetu imekuwa mbaya kwa maana ibilisi arudi na mapepo wengine mara saba. Hali ikaa mbaya zaidi. Unahitaji mwenye nguvu upande wako, unamhitaji Kristo upande wako, umfungulie moyo wako akutawale ili akuweke huru na akulinde, akupiganie. Anasema mwana akiwapeni uhuru mtakuwa huru kweli. Yohane 8:36. Mwana akiwapeni uhuru mtakuwa huru kweli. Hapo ndio kuna uhuru wa kweli, ilhali mambo mengine ni ya kupita tu. Kama umefungwa na fedha zitakwisha, wakati wake utapita, utakufa, utaziacha, manyumba utayaacha, magari utayaacha, madigrii utayaacha. Utaenda wapi? Uko na uhuru wa kweli. Uhuru wa kweli ni uzima wa milele. Hapa duniani tubarikiwe na mwishowe tuwe na Mungu milele yote. Tuombe hiyo neema ya kupiga teke utumwa ili tubaki huru ndani ya Kristo hapa duniani mpaka mwisho. Hata kifo hakina mamlaka juu yetu, kwa maana ukifa ndani ya Kristo, iwe ni kwa ajili ya korona, hali nyingine yoyote, haujapoteza. Mwili ndio utazikwa, lakini uzima wa milele uko nao. Hamna kupoteza kwenye Kristo. Ndio maana anasema mwana akiwapeni uhuru mtakuwa huru kweli. Pale ndio penye freedom ya kweli. Kristo asaidie turudi kwenye freedom iliye sahihi. Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Tusamehe mara zote tumerudi kwenye matope, tumerudi kwenye matapishi yetu ya dhambi, tumerudi kwenye utu wetu wa kale, pamoja na kubatizwa kufanywa viumbe vipya. Tusamehe kuwa kama wana wa Misri, wana wa Israeli waliotamani kurudi Misri kula matikiti maji, kula nyama na samaki, kula viazi tamu. Mungu tuhurumie. Hali hizi tumefanya tu watumwa hadi hata kuibiana, kuuana, kufanya madhambi mengi tu kwa ajili ya hali ya pesa na mali. Tusamehe Kristo, tutakase kwa damu yako takatifu tena, tujaze na nguvu mpya Roho wako Mtakatifu atuangazie, atuongoze hapa duniani, akatuponya, akatufanikisha mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Do you wish to optimize your business performance? Data is a crude oil, analytics is a refinery. Demystify statistical data analysis using Excel and other computer packages. Gather critical information from your data. Generate easy to digest descriptive executive reports. Derive insights to formulate informed policies. Make evidence-based and transformative decisions. Further empower your executives to fortify your business through data analytics corporate training. For more information, email swyinspire@gmail.com, call or WhatsApp +254 784 572829. Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.